Happy, leo umeamua kunitembelea. Sio kawaida yako kuja kunitembelea jamani. Leo kuna nini? Manake Warda nimeshangaa kidogo. Sio kawaida yako Happy kuja kunitembelea. Umepatwa na nini rafiki yangu? Mbona asubuhi asubuhi? Unajua hata bosi wangu akikukuta huko anaweza akashtuka. Akasema kuna nini jamani? Happy, vipi? Ni salama huko? Ama yule kichwa kikubwa tayari ameshaanza kukusumbua? Rafiki yangu. Mambo ya watu bwana. Happy, ulitoka hapa na vigelegele mwenyewe ukasema unaenda kuolewa. Sasa kuolewa imekuwa kuolewa tena na tena na tena, kaolewa tena.
Hivi rafiki yangu, nikuulize, wewe ni rafiki wa kweli ama tu unanipenda wakati ninacho eh? Maana mimi kuja tu ofisini kwako unatokwa na maneno yote hayo. Je, nimefukuzwa pale na Otto, utanipokea kweli? Utanifadhili? Utaniweka katika nyumba yako? Mbona naona kama kuna vitu ambavyo sivielewi. Hebu niambie ukweli Warda. Nahisi wewe ulinipenda kwa sababu niko na Otto. Kwa sababu nilikuwa na uwezo wa kukupa vipesa. Lakini sasa hivi tokea nishindwe kukupa vipesa, naona unanijibu vile ambavyo unataka. Na urafiki wetu naona siku hadi siku unazidi kupungua. Warda, niambie ukweli nijue. Nikifukuzwa kwa Otto, sina mtu yoyote wa kuweza kunisaidia. Kwa sababu mimi nilijua nina wewe tu rafiki yangu.
Nikuulize Happy, wewe nenda kafanye vitu vyako huko kwa Otto, alafu utegemee Warda aje akutunze. Mimi mwenyewe najitunza, naishi maisha yangu, natafuta pesa yangu, jasho langu. Happy, mimi sio kwamba nilikupenda kwa sababu ulikuwa unanipa vipesa, hapana. Lakini mimi ninapenda marafiki ambao wanatumia akili katika kufanya mambo yao. Wewe ulikuwa utumia akili. Nilikuuliza mara ya kwanza, kwa nini uliwafukuza watoto wa Otto? Ulinijibu nini? Ulisema kwa sababu wewe sio mama yao na huwezi kuwalea. Sasa ulitegemea ungeendelea kukaa pale kwa Otto mpaka lini? Na unategemea mimi nikupe msaada gani? Unanijua kabisa maisha yangu. Ndo hivi hivi kudunduliza kwenye maduka ya watu niwauzie vitu vyao, ndo ndipo nipate mshahara. Maisha sasa hivi magumu sana kama unavyoyaona. Lazima ufanye kazi kwa bidii ndipo upate pesa. Kwa hiyo akili kichwani kwako. Kama mimi rafiki mzuri.
Nimeamini maneno ya waungwana leo. Hawa marafiki jamani unaokutana nao mjini, sio rafiki, sio chochote. Hawezi kukufaa kwa chochote. Hebu angalia leo hii, Happy mimi nazalilika. Na nazalilika kwa sababu gani? Nilijua nimepata rafiki, nilijua nimepata mtunza siri zangu. Kumbe hakuna chochote. Mtu tu anajiamulia yeye vitu vyake anavyofanya. Haelewi maana urafiki. Unapokuwa rafiki na mtu ni kwamba unakubali kwa mapungufu ya kwake yote. Lakini wewe wakati wa shida zangu umejitoa. Sawa bwana Warda, wewe sasa hivi ni mdosi. Wacha na mimi niendelee kutengeneza kwa Otto. Sitobanduka pale. Na mambo yakiwa vizuri, pia usikaribie karibu na mimi. Kuanzia sasa hivi sitaki urafiki na wewe. Mnafiki mkubwa wewe, fedhuli kabisa.
Sema chochote, mimi nimeshakupa ukweli wako. Na nilikupa tokea siku ya kwanza. Kama mimi sio rafiki mzuri kwa kukupa ukweli, haya wewe nenda na huyo Otto akikukubali. Sasa hivi kashaingia katika nyumba yule kidudu mtu. Akikukubali utaenda kusimulia makaburini kwa babu zako.
Haya bwana, niache mie nifanye kazi za watu, bosi wangu asije akanikuta hapa akaanza kuona namna gani tena.
We nenda. Mbona unanisimamisha njiani? Unanisimamisha njiani kwa ruhusa ya nani? Nikuulize. Maua, unafikiri nimekusahau? Nakumbuka tabu zote zile ambazo ulinipatia. Nilifanya kazi kwako kwa kipindi kirefu nikiwa kama msichana wako wa ndani. Unafikiri sasa hivi nakuogopa eti kama kipindi kile ambacho ulikuwa unakaa kule kwako? Sikuogopi hata kidogo. Umekutana na Sara. Jina langu naitwa Sara Joseph. Sio kipindi kile fukara mnaninyanyasa na kunisimanga mpaka na chakula. Sasa hivi sio wa kipindi kile. Ehe, umenifuatia nini Maua? Manake sijakusahau na nikikukumbuka katika kumbukumbu zangu. Haujawahi kuwa mtu mwema kwangu. Ulichokifuata kitu gani? Ulizani nitabaki vile vile maskini? Maisha yanabadilika Maua. Sasa hivi una story gani mpya ambayo umekuja nayo? Fedhuli mkubwa wewe. Unafikiri hata kama umepata sehemu ya kujishikiza, ukapata kazi nzuri, unafikiri ndo nitakuogopa? Aliyekuambia umfuate mume wangu na? Si nilishakwambia usikae karibu na mume wangu?
Mbona nasikia ulimfuata mume wangu na kumweleza kwamba wewe una mtoto wake. Huyu mtoto ni baradhuli mkubwa. Wewe uliwahi kuona wapi unazaa na mwanaume wa mtu? Nilikutuma ukafanye kazi pale kwangu au nilikutuma ukanichukulie mume? Sasa sikiliza nikwambie, umesikia wewe? Wewe ni binti mdogo sana kwangu na hauwezi ligi zangu. Ligi zangu ni ligi kubwa, nitakubarazua mpaka ukome. Umesikia wewe? Usijifiche katika uvungu wa hayo mavazi ambayo uko nayo. Ha? Usijifiche katika huo uvungu, kwa sababu hautokusaidia kitu chochote, hata huo utajiri. Unanijua vizuri kabisa, Maua, nikiamua vitu vyangu huwaga vinakamilika. Sasa wacha mume wangu, maanake nimeshaanza kuona ananiletea stori za mtoto. Huyo mtoto hatuhusu, ni wa kwako. Maua, unanijua vizuri, yule mbakaji siwezi kumpa mtoto. Mume wako ni mbakaji, na nikiamua naweza nikambadilishia maisha na akafungwa akaenda gerezani. Umesikia? Unanijua mi vizuri? Haunijui vizuri. Wacha nikwambie Maua, sio yule Sara mshenzi mshenzi ambaye mlikuwa mnakaa mnamshika nywele, mumshike miguu, mumshike kila mahali. Sio mimi. Mimi ni mtu mwingine tofauti kabisa, na jinsi ambavyo ninavyokuona hapa ndivyo hasira inavyozidi. Kwa hiyo toka mbele ya macho yangu na uniache niende na shughuli zangu. Unachokitafuta utakipata. Fedhuli baradhuli mkubwa wewe. Ungekuwa sio wewe sasa hivi mimi ningekuwa sina mtoto mpaka sasa hivi, lakini simlaumu Mwenyezi Mungu kwa kumleta Ruthi katika maisha yangu. Na huyo mbakaji kiama chake kinakuja. Siku nikigeuka kwa upande wake, hata watoto ambao unapiga kelele, hata walea watoto wako. Ungepiga kelele ya nguvu kama kweli ulikuwa ufurahi kile kitendo cha ubakaji. Ungepiga kelele watu wakusikie, lakini inaelekea ulifurahi, na ndio maana ulizaa na mume wangu. Kwa nini husiitoe hiyo mimba? Kwa nini haukuitoa hiyo mimba kama ulikuwa hutaki kuzaa naye? Eh? Ina maana ulifurahi. Sasa sikiliza nikwambie, huyo mtoto kama ulivyomleta duniani ndivyo ambavyo utakavyomlea mwenyewe. Na nikwambie tu, mateso ya kumlea mtoto mwenyewe ha? Hujayajua bado, na utayajua vizuri tu ha? Yule mtoto ataendelea kukua. Upo, najua sasa hivi anaweza akawa kama miaka 10, 11, 12, maanake ni hapo, si ndio? Sasa bado tu hajakuwa, akikua wakati anamtaka baba yake, sijui utamweleza baba yake ni nani, kwa sababu kwangu milango imefungwa. Unapata wapi nguvu ya kuweza kunipiga Maua? Unapata wapi nguvu ya kuweza kunipiga eh? Yaani unatembea na mume wangu, ukatembea naye, ukazaa naye, na bado sasa hivi unatembea naye tena, alafu unanipiga eh? Yaani unanipiga kibao, umenichania na nguo. Nitaenda kusema polisi umenichania na nguo, alafu nione maisha yako yataishia wapi. Ngoja wewe unajidai sasa hivi una pesa, hizo pesa utazitumia polisi, utanijua mimi ni Maua ama ni kitu gani. Tena anza sasa hivi safari, anza sasa hivi safari, na nikiamua nitakupiga tena na tena na tena. Nenda kawaambia mapolisi, alafu subiri mziki wangu unapokuja, utaona kama kuna mtu kati yenu atapona. Unasubiri nini? Changanya miguu, nenda mama. Kamata kibasi, ondoka. Wacha kunisumbua akili mimi. Mshenzi mkubwa wewe na huyo bwanako. Takataka tu. Nyinyi si mnajua namna ya kuwachezea watoto wa watu. Sasa mimi sichezewi. Hichi ni chuma kingine, na chuma hichi umekikuta ni chuma cha Mjapani. Mshenzi mkubwa wewe, baradhuli wewe. Na hichi ambacho amekifanya mume wako, si ulifurahia? Subiria, mziki unakuja, mtacheza wote sebene. Hivi Rebeka, wewe una akili gani wewe? Tulimwagiza fundi hapa nyumbani, akaja kutengeneza pale jikoni. Nilikwambia umwombe fundi hela. Mbona unakuwa na tabia za ajabu hivyo we mtoto? Eh? Baba Dorian akisikia unafikiri atajisikiaje? Unafikiri atakuacha huku ndani? Umechoka kukaa huku ndani eh? Nadhani unataka kwenda kwenu kule kijijini kwenu, si ndio? Ah, unataka kwenda kuolewa na mwenyekiti wa kijiji, ndio maana unanifanyia vimbwanga, si ndio? Sasa sikiliza nikwambie, tabia zako Rebeka zinakuwa zinanichosha. Mimi nashindwa kukaa na waza mambo yangu, naanza kuwaza tabia zako ambazo unakuwa unafanya. Mbona unakuwa na tabia chafu kiasi hicho Rebeka? Huwezi kuvumilia ina maana? Ha? Wewe hela ulizokuwa unataka za vitumbua, mimi sikuachia hela hapa mezani.
Nikakwambia nunua chochote unachokitaka. Ile pesa uwaga unapeleka wapi? Au nayo pia haitoshi? Rebeka, mbona unakuwa mroho we mtoto?
He, shangazi, usinirudishe kijijini bwana. Fundi ni mbea, yaani ni mbea kupita maelezo. Yaani mimi si nilimwomba tu anipe kidogo kidogo kwa ajili nilimsaidia kushika ile bomba. Sasa sikunasaidia fundi na mimi si nilikuwa saidia fundi, ndio maana nikamwomba anipe hata pesa kidogo kidogo ili niweze kununua au mavitumbua. Ile pesa unaonipa inanitosha shangazi. Sasa ukinirudisha kijijini nikaolewa na yule mwenyekiti wa kijiji, atanioa sana, atanioa sana, na zile ndevu zake zinanitisha usiku. Sikiliza nikwambie shangazi Kipusa, Basi mwambie fundi asinipe hiyo hela, asinipe zaidi ya fundi. Mimi nitamfanyia na kazi nyingine, nikasaidia sehemu nyingine.
Hata kuoa sana eh? Si mwenyekiti wenu wa kijiji eh? Sasa sikiliza nikwambie, kesho nataka upaki mabegi yako, unarudi kwa mama yako. Mimi tabia zako Rebeka nimeshazichoka, na mimi kama unavyoniona ha? Sina muda wa kupigizana na wewe kelele. Wewe ni mtu mzima, mpaka uliwahi kuolewa, ni mtu mzima ha? Mimi sikufanya kwamba akili zako zisiwe nzuri Rebeka, umesikia eh? Sasa wacha niende kazini, sijakutuma mtu aingie humu ndani. Amelala mwanangu, si ndio? Imelda amelala, sitaki ukampigie kelele, na sijakutuma mtu aingie huku ndani. Na wewe na Aaron nimesema sitaki kuwakuta pamoja, msije mkamfundisha mtoto wangu tabia chafu bure, bado ni mdogo.
Shangazi, mi nisamee, nisamee shangazi. Sasa shangazi, mi si nimeomba msamaha, usinirudishe kijijini. Usinirudishe kule, maisha ni magumu. Shangazi, ukinirudisha kijijini sasa, sasa sijui nitakuwaje. Shangazi, sikiliza nikwambie, mimi nipe adhabu nyingine zozote, na huyo Aaron sitaki hata anisogelee. Anisogelee. Na ule weusi wake anazidi tu kunifanya na mimi nakuwa nafanana naye. So anasema wapenzi wakikutana wanafanana, wanafanana.
Mama, shikamoo. Larry ameniagiza, ameniambia una mazungumzo na mimi. Nikaamua niombe kazini masaa 3 ya kuweza kuzungumza nawe ili nijue mama yangu una shida gani. Habari ya hapa, natumai pako salama kabisa. Hapa ni salama kama unavyopaona, ndio, na mazungumzo na wewe. Kabla haujaingia katika ndoa na huyo kijana wangu, nataka nizungumze na wewe kwa kina, ili kama utaweza utakaa katika ndoa, lakini kama hauwezi ni bora usifunge hiyo ndoa. Sawa? Sio unakuja kwa ajili ya kuja kuingia katika maisha ya Larry na kuchukua upendo wangu kwa Larry na kuweka kwako. Sawa? Maanake kuna vitu nimeanza kuviona vinabadilika, na mimi kama mama siwezi kuruhusu kuweza kuona vitu hivyo vinabadilika. Larry ni mtoto wangu mimi, sikusaidiwa na mtu mwingine. Ni mimi mwenyewe ambaye nilimleta katika hii dunia, na ni mimi mwenyewe ambaye nimekaa na Larry nikamtunza, sikusaidiwa na mtu. Sawa sawa. Kwa hiyo nataka nizungumze na wewe vizuri kabisa. He, mama, samahani, kwani nimefanya kitu chochote kibaya mama yangu? Mbona leo unaongea kwa ukali namna hiyo? Mbona wakati mwingine nikija hapa waga unacheka na kusema kila kitu ni sawa? Mama, natumai mambo ni yako salama kabisa. Be, nimefanya nini mama? Ni upendo gani huu ambao unauzungumzia? Andrea, unafahamu thamani ya mama katika maisha yako? Unafahamu thamani ya mama? Mimi ni mama yake Larry, mama yake mzazi. Ndiyo kijana wangu nataka aoe, aniletee wajukuu, lakini sitaki mtu wa kuweza kuya control maisha ya kijana wangu. Chochote ambacho kijana wangu alikuwa analeta nyumbani, nataka akilete. Sitaki kijana wangu akuletee kanga au kitenge wakati mama yake hajaleta chochote. Hicho kitenge na kanga ni ya kwangu, sio ya kwako, kwa sababu wewe sio mama yake, mimi ni mama yake. Sijui unanielewa vizuri. Kijana wangu hawezi akabeba sukari akaleta kwako wakati kwangu hajaleta. Nadhani kama ni mwanamke ambaye una akili timamu, unanielewa ni nini ambacho najaribu kumaanisha. Ha? Sitaki utawale maisha ya kijana wangu. Wewe umeolewa, Katika mji wangu. Ha? Sio umekuja kuwa mama mzazi au mama mlezi. Larry ana mama yake ambaye ndo mimi hapa. Umesikia? Sio mtoto wako. Mama, mbona unaniwekea vipingamizi vigumu namna hii? Mbona umeanza kulalamika mapema? Mbona mimi sijawahi kumkataza Larry kitu chochote zaidi sana ya upendo wangu ambao nampatia? Mama, kuna mahali ambapo unaona kwamba mimi nimekosea? Labda mapenzi yangu kwa Larry yanakukera, yanakufanya wewe ujisikie vibaya. Mama yangu, ni nini ambacho kimekufanya mpaka ukazungumza maneno yote hayo? Sijui mabinti wa siku hizi mkoje. Unataka niongee lugha gani? Mimi lugha zote nimeshaziongea. Unataka niongee kikwetu? Utakielewa? Utakielewa? Sikiliza nikwambie, na sijakwambia, sijakutuma ukamwambia Larry ni nini ambacho tulikuwa tunazungumza mimi na wewe. Mimi na wewe yameishia hapa, lakini ujue mama yake Larry anataka vitu gani. Sawa? Unaweza ukaenda katika hiyo kazi yako ambayo unasema kwamba umeomba masaa 3, yaani masaa 3. Umeniona mimi ni wa masaa 3 sasa wa kuzungumza na mimi. Haya, mwenye kazi, safari njema. Vitu vyenyewe havitoki, ni vigumu, yaani ni vigumu. Wananipa machakula magumu, alafu wanategemea mimi nije chooni. Siku ya 4 sasa hivi, Amina, sijapata choo, sijapata choo. Wanataka waniue, wanataka watoboe utumbo wangu. Jamani, huyu mlevi mbwa, mlevi mbwa ndo ambaye amenileta hapa. Yaani huyu mwanaume sijui alipatwa na nini huko kwenye kichwa chake, sijui ni wadudu gani wakulungwa, wakulungwa. Jamani, vitu ni vigumu, vitu ni vigumu, ni vigumu, sijapata kuona.
Alafu wewe wacha kutupigia kelele, umesikia eh? Ukae utulie huko, sitaki nije nikuzabe vibao. Upumbavu tu, upumbavu wako. Kama unachanganyikiwa changanyikiwa mwenyewe, sio kutupigia kelele. Tushinde kufanya mambo mengine kwa sababu wewe unapiga kelele bwana. Eh? Wewe Amina wewe. Wewe Amina wewe, jitie uchizi tu ambao sio kuwa nao. Nitakunyosha huku gerezani. Mshenzi mduanzi mkubwa wewe.
Mimi sikusema kwamba vitu visitoke. Sasa unataka nifanye nini? Unataka nifanye nini? Eh? Yaani mnanipa vitu vigumu, vitu vigumu. Badala ya kunipa vitu vilaini, tumbo lenyewe linashutuka vitu ambavyo vinakula. Mnataka mniue? Mnataka nikakate utumbo? Mnataka nikakate utumbo? Mmenileta ili mniue? Eh? Na waita watu wa kwetu angalau waje wanisaidie. Maanake hii nimeona sasa mmeshapanga njama wewe na yule mlevi mbwa. Mnataka mnimalizie huku. Eh? Si ndio? Nakwambia mtashindwa, mtashindwa. Hakuna mtu ambaye anaweza kunishika Amina. Hakuna mtu ambaye anaweza kunishika. Ndio maana nalala jicho moja. Jicho moja ndio maana nalala nalo. Haya, toka, toka. Wacha niendelee kusukuma vitu vyangu.
Unapewa vitu vigumu na bado utapewa mpaka mawe. Umesikia wewe? Toa ushenzi wako tu hapa. Mwenda wazimu mkubwa wewe. Na nakwambia wewe, utakaa huku kwenye jela miaka mingi sana na utafia humu ndani. Kwa taarifa yako, waambie watu wa kwenu kabisa waage. Kama una watu wa kuaga waage. Huku kutakuwa ndo nyumba yako mpya na makazi yako mapya kwa ufedhuli na ushenzi wako.